Mimi naitwa CPA Mathias Chaula. Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Wahasibu Tanzania TAA. Mkutano huu ulikuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kupokea taarifa ya viongozi waliokuwepo kwa muda wa miaka miwili, na jambo la pili ni kuchagua viongozi wapya wa kuongoza hiki chama kwa muda wa miaka miwili mbele. Uchaguzi huo unajumuisha kiongozi mkuu ambaye ni rais, makamu wake na wajumbe 15. Kwa baraza lililopita, uongozi uliopita umefanya kazi kubwa, umetolea taarifa ya mambo yote ambayo yamefanyika katika muda wa miaka miwili, na kazi yake imekuwa nzuri sana. Kwa wanachama wote wa Chama cha Wahasibu Tanzania, mimi ninawapa uhakika, maana nimekuwepo, nimeshiriki kutoka mwanzo mpaka mwisho. Chama kinaendelea vizuri, wale viongozi walifanya kazi kubwa ambayo ni kazi ya kupigiwa makofi, maana wameonyesha utayari wao na jitihada waliofanya ya kujitoa kwa ajili ya kujenga chama, na hasa kipekee kuwasaidia wanachama wapate maslahi au wapate faida na matokeo makubwa kupitia chama chao. Maana hii ndiyo sauti. Ukiwa peke yako huwezi kutoa sauti ukasikika, lakini kama chama inakuwa na nguvu. Mfano eneo moja, wahasibu tunasimamiwa na bodi ya uhasibu NBAA. Sasa palikuwa na mkakati wa kupata maboresho ya zile kanuni. Chama kilishiriki ipasavyo kuhakikisha kwamba mambo yote na maslahi mapana ya wahasibu yalizingatiwa kwenye ile bylaw. Kwa hiyo chama kimefanya kazi kubwa kupitia viongozi wetu, tunawapongeza na mambo mengine mengi ambayo wamepanga mikakati. Kwa swala la uchaguzi, uchaguzi umefanyika na kwa bahati nzuri rais aliyekuwepo amepewa ridhaa tena ya kuongoza chama kwa muda wa miaka miwili na makamu wake na wajumbe 15 ambao nao wamechaguliwa kwa ajili ya kusaidia chama kifanikiwe kwenye malengo mbalimbali. Na kati ya vitu muhimu kabisa vimefanyika pia kwenye huu mkutano ni kupitisha strategic plan ya miaka 5 mbele, ambayo ndani yake ina mikakati ya kutosha ya kiutendaji kabisa. Na eneo mojawapo kati ya hilo ni kufanya elimu kwa vitendo ya kuandaa wahasibu wenye changamoto mbalimbali, changamoto zao ziishe. Mfano, wako wahasibu wenye kutamani wafanye shughuli zao binafsi, lakini pengine wamekosa wamuone nani awasaidie ushauri na ujasiri wa kuingia kufanya hiyo kazi binafsi, kama ni kusajili accounting firm ama ni kusajili auditing firm. Kwa hiyo kwenye strategic plan imepambanuliwa vizuri kwamba kutakuwa na mkakati wa miaka miwili sasa kwa uongozi huu mpya ukafanye hiyo kazi kwa vitendo. Na kwa hiyo wahasibu wenzangu, ninawaalika tulipe jambo hili uzito, tushiriki kwenye chama vizuri ili matokeo makubwa ambayo chama kimepanga yatokee. Na kwa maana hiyo kila mmoja ajione anayo nafasi ya kushiriki na kuleta matokeo.